Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu katika Shuhuda za Kweli. Nikusihi uendelee kusubscribe na kushare shuhuda hizi na watu wengi zaidi, na Mungu akubariki. Leo tutakuwa na ushuhuda kutoka kwa Gracia Aikoe kutoka Togo. Alikufa na alisafirishwa kwenda mbinguni. Alionyeshwa sinema ya maisha yake tangu kuzaliwa. Kila kitu kilirekodiwa na hakuweza kukataa chochote. Baadaye malaika walimsafirisha kwenda kuzuru kuzimu. Wapendwa, huu ndio wakati ambao tunapaswa kutangaza habari njema ya Injili kwa sauti kubwa. Kinachosikitisha ni kwamba hata tunapozungumza wengi wanatua kuzimu. Huko watu humwita Yesu ili wapate msaada. Wanaomba nafasi ya pili ya kutubu, lakini wamechelewa. Kuna idara nyingi kuzimu. Tulikuwa tukisafiri kutoka idara moja hadi nyingine. Tulipoenda kwenye idara ya vijana niliogopa na nilipiga kelele kwa huruma na hofu. Kama matokeo, mfuatiliaji alionekana. Nilimwona Bwana Yesu Kristo msalabani akilia kama mtoto mchanga kwa ajili ya watu hawa. Malaika akaniambia, Gracia, sauti yako ya rehema na ya kutisha imefika mbinguni, na moyo wa Bwana Yesu Kristo ambaye alianza kulia kwa ajili ya roho hizi zilizolaaniwa kwa sababu ya damu yake haiwezi kuwaokoa tena. Katika hali hii hakuna kitu ambacho Bwana Yesu anaweza kufanya. Kisha nikaona damu inatoka katika mikono ya Bwana Yesu Kristo. Idara ya wazinzi. Katika idara hii niliona mapepo yakimtesa mwanamke kijana. Wanainua miguu yake jinsi wanavyofanya kwa kuku. Wanaenda kuchukua kisu na vyombo vyenye ncha kali na wanamtoboa kwa visu hivi. Fikiria visu katika sehemu zako za karibu jinsi inavyoumiza. Rudia baada yangu, siendi kuzimu kwa jina la Yesu Kristo. Kisha nikaona pepo akija na uume wa chuma. Hebu niambie, nilikuwa mzinzi, niliona kila kitu, lakini si uume wa chuma. Urefu wa uume huu ulikuwa mita 1. Bibi huyo aliraruliwa kila wakati na pepo alipokuwa akimbaka. Baada ya kila dakika mwili wake ulikuwa unarudi pamoja tena na ulikuwa ni mzunguko unaorudiwa. Malaika walisema, Gracia, yule msichana anayeteswa anaitwa Clarice. Alikuwa mwimbaji wa kwaya na mfasiri wa mchungaji. Lakini siku moja alienda kufanya uasherati na wakati anarudi nyumbani aligongwa na gari. Hakuwa na wakati wa kutubu. Idara ya muziki. Malaika waliniambia kuwa mbali na Clarice, kuna wanamuziki wengi hapa. Waimbaji wengi wa kwaya, wapiga kinanda wengi, mashabiki wengi, waimbaji wengi wa Injili. Hii ni idara yao. Ninawaomba waimbaji wa nyimbo za Injili au kwaya tuishi katika utakatifu na kuepuka uasherati. Wapendwa, kuzimu wanadamu wanatendewa kama midoli na mapepo. Wanaweza kufanya chochote wanachotaka na mwanadamu, hasa ikiwa wewe ni Mkristo. Ndiyo maana lazima tuende mbinguni na familia zetu kwa gharama yoyote ile. Idara ya Superstars. Baadaye tulienda kwa idara ya nyota ambao nilimwona Michael Jackson. Nilichoona kuhusu nyota hizi ni kwamba zote zilikuwa na alama ya mnyama 666 kwenye vipaji vya nyuso zao, kwa sababu walikuwa kwenye agano na Lusifa kabla ya kufa. Walikuwa wanaomba watu wasisikilize nyimbo zao duniani. Hapo niliona mapepo yanacheza mpira. Kulikuwa na timu mbili zenye makipa, mabeki, washambuliaji. Mashetani walikuwa wakimtumia mwanadamu kama mpira. Alikuwa nyota duniani. Alikuwa akipiga kelele kwa uchungu, sitaki watu wasikilize muziki wangu. Miongoni mwa mastaa waliokuwa wakifanyiwa mambo hayo ni Michael Jackson. Malaika akasema, Gracia, Angalia kwa makini. Na nilipotazama nilimwona Michael Jackson miongoni mwa mastaa hawa. Ukitazama matamasha ya MJ utagundua kuwa watu walikuwa na hisia kali na wengi walikuwa wakifa kama matokeo. Malaika walisema alipokuwa hai aliingia agano na malaika wa mauti, huku akiomba watu wasiimbe nyimbo zake, na kila watu wanapoimba nyimbo zake duniani anaadhibiwa na kuteswa hapa. Malaika walisema kwamba nyimbo zake nyingi ziliongoza watu wengi kuzimu. Wengi wako kuzimu kwa sababu ya nyimbo za Michael Jackson. Ikiwa ulitizama matamasha yake utagundua kuwa watu wanapita kwa sababu ya mhemko, na wengi walikufa kwenye matamasha yake na kwenda kuzimu. Malaika huyo alisema kwamba Michael alipokuwa hai duniani alitia saini agano na malaika wa kifo ambaye alimpa vitu vyote alivyotaka. Hii ilieleza kuwa kila anapokuwa kwenye ziara watu hufa. Masta hawa waliingia katika maagano na mapepo, waliuza roho zao kwa shetani. Kama una CD zao, tafadhali achana nazo. Idara ya manabii wa uongo na wachungaji wa uongo. Kulikuwa na wachungaji wengi wa uchawi kuzimu. Tuliona mtu kwenye moto, pepo lilikuwa likimchoma na kumtesa. Alikuwa na nyoka shingoni. Malaika akasema, Gracia, mtu huyu alikuwa mchungaji. Kisha malaika aliwakadiria maisha ya mchungaji huyu katika ufuatiliaji. Mchungaji huyu alianza huduma yake vizuri sana hapo mwanzo, maana kweli aliitwa na Bwana Yesu. Kisha katika ufuatiliaji huo nilimwona akiwa na wachungaji wachawi. Alikuwa akilalamika kwamba kanisa lake halijajaa na kwamba lilikuwa nusu. Ilipaswa kuwa limejaa hadi sasa. Biblia inasema kwamba marafiki wabaya huharibu maadili mema. Nilikuwa naangalia movie yake kwenye monitor. Nilimuona mchungaji akwenda kufanya agano na pepo. Baada ya kusaini mkataba na yule pepo, kanisa lake lilijaa watu, ikawa imejaa kweli kweli. Alifungua matawi mengi huku kanisa likiendelea kupanuka, lakini mchungaji alishindwa kuelewa kuwa shetani anachukua zaidi na anatoa. Kisha siku moja pasta aliugua na kupelekwa hospitalini. Katika hospitali hiyo daktari aliona kwamba ugonjwa wake hauwezi kuponywa. Walifanya walichoweza, lakini hakukuwa na matokeo. Alijua kuwa ugonjwa wake hautibiki. Badala ya kuungama dhambi yake, mchungaji huyo alikufa vivyo hivyo bila kuungama dhambi hiyo. Hata alishindwa kuliambia kanisa lake kwamba alizika mambo ya uchawi chini ya kanisa lake. Kisha malaika akaniambia, Gracia, kuna manabii wengi wa uongo na wachungaji wa uongo. Wanapotosha Wakristo wenye nia njema na Wakristo wenye nia njema. Manabii wa uongo wameongoza Wakristo wengi kuzimu na bado wanawaongoza wengi kuzimu. Kuna mambo yao mengi, ndiyo maana unapaswa kuacha kukimbilia miujiza. Haujui watu hawa na chanzo cha nguvu zao. Kwa kadiri Bwana Yesu anavyohusika, kipaumbele ni maisha ya utakatifu. Bwana Yesu alisema, ninyi mkikaa ndani yangu na neno langu likikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo mtapewa. Acha kuwafuata manabii hawa uongo na usiwape kichwa na kuwa makini na mafuta yao. Unapaswa kumwombea mchungaji wako badala ya kufuata wachungaji wa uongo. Leo hakuna mtu anayewaombea watu wa Mungu. Watu wanatafuta makosa au dhambi ndani yao. Idara ya wake za wachungaji. Kuna mahali kuzimu kwa wake wachungaji na wako wengi. Wengi wao wameharibu kazi za Mungu. Wanawake hao huwa wanagombana na wachungaji badala ya kuchukua muda wa kuwaombea waume zao. Mke wa mchungaji lazima awe mtunza amani, si wa mtu wa kuwasha moto nyumbani. Anapaswa kuwa mtunza amani kama vile Biblia inavyosema kwamba mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake, lakini aliye mpumbavu huibomoa. Wake za wachungaji wanapaswa kutafuta amani katika nyumba zao na kuwaombea waume zao na kanisa. Tunapaswa pia kuwaombea wake wa wachungaji iwapo wana udhaifu badala ya kuwakosoa.
Idara ya mapepo. Kuzimu ni eneo la mapepo, lakini kuna mahali kama kuzimu ambayo ni miliki yao. Hakuna mwanadamu huko. Tulitembelea ufalme wa pepo kuzimu. Hii ni eneo la mapepo tu. Malaika alinionyesha pepo akiwa na mikusanyiko mingi na mikutano ya kufanya kazi ambapo walikuwa wakishiriki mikakati tofauti ya kuwashambulia Wakristo na wachungaji na familia zao. Niliona aina nyingi za mapepo kuzimu, rangi zote, saizi zote na aina zote. Niliwaona wakiwa na kiongozi wao na niligundua kuwa mapepo haya yalikuwa kwenye mkutano ambao uliongozwa na kiongozi wao. Kisha wale malaika wawili wakaniambia, Gracia, sikiliza kwa makini wanachosema. Mkuu wa mashetani aliuliza roho waovu wenzake, tunaweza kufanya nini ili kuleta wanadamu wengi zaidi hapa kuzimu? Nilishangaa kwa sababu kuzimu inaonekana kuwa imejaa, lakini walijaribu kutafuta njia za kuleta watu wengi zaidi kuzimu. Kisha pepo moja akasimama katika mkutano na kusema, napendekeza tuzidishe sinema za pornografia. Kisha pepo mwingine akasimama na kusema, nafikiri tufanye tamthilia nyingi. Pepo mwingine akasema, tunapaswa kufanya vurugu zaidi na kuleta katuni za watoto na sinema za vita. Malaika walisema, tamthilia ina asili ya kishetani kwa lengo la kuwashawishi vijana, hasa wasichana. Pepo hutoa mawazo na msukumo kwa watu kufanya mambo haya, kila kimoja kwa pornografia. Vijana wanapotembelea migahawa ya internet huwa wanatazama pornografia. Sasa iko hata kwenye simu zao za mikononi. Hata wanandoa wanatazama pornografia kwa kisingizio eti cha kuongeza mapenzi yao. Hata kama umeolewa, huwezi kufanya ngono zisizo za asili kama vile ngono ya kinyume cha maumbile au ya midomo. Matendo haya ni ya kishetani na yanaongoza wengi kuzimu. Idara ya watoto kuzimu. Niliona watoto kuzimu na nikajisemea, iweje Bwana Yesu anayesema na upendo anaruhusu watoto kuzimu? Malaika akajibu, tangu mtoto anapoweza kutofautisha mema na mabaya ni lazima afanye uchaguzi. Kisha nikaona mtoto analia na kusema, nimetubu, sitaiba tena. Malaika alisema mtoto huyu yuko kuzimu kwa sababu aliiba karanga 25 na mama yake hakufurahi na alimwadhibu, lakini baba yake aliporudi hakufurahi kwamba kijana huyu aliadhibiwa. Akampeleka kwenye gari lake, wakatoka na kupata ajali. Wote wawili walikufa na kuishia kuzimu. Malaika alisema watoto wanakuja kuzimu kwa sababu ya katuni. Joka na mashetani katika katuni hizi walichochea kuwa waasi dhidi ya wazazi wao. Sina maneno ya kueleza kuhusu kuzimu. Ni zaidi ya kufikiria. Watu wanaomba nafasi ya pili lakini wamechelewa sana. Kuzimu watu wanamtukana Mungu kwa yale wanayopitia. Idara ya watu wenye tatuu. Tukahamia sehemu ambayo kulikuwa na watu wenye tatuu mwili mzima. Niliona wanaume kwa wanawake wakiwa na tatuu kwenye matiti yao na makalio yao. Kulikuwa na tatuu za nge, maua, dragon na kadhalika. Wengine walichora kwenye mapaja, wengine kwenye makalio na wengine mwili mzima. Kinachoendelea hapa ni kwamba pale ambapo kuna tatuu mwilini mwako, pepo angekuja na kisu na kukata sehemu hiyo ya mwili wako. Niliona watu wakipiga kelele za maumivu. Kisha baada ya dakika kadhaa sehemu ya mwili iliyokata ilikuwa tena. Basi pepo angekuja tena na mchakato ungejirudia. Mbaya zaidi ni watu ambao wamechora tatuu mwili mzima. Wamekatwa na mapepo kama vile mtu anakata matunda. Malaika akaniambia, Gracia, tatuu huletwa ulimwenguni na mapepo, ni mali yao. Mpendwa, Biblia inasema kila alichoumba Mungu ni chema. Hakuna haja ya kujichora tatuu. Baadaye tulienda mahali ambapo watu ambao walibadilisha rangi ya ngozi zao, ambapo waliteswa pia. Idara ya utoaji mimba. Tulienda kwa idara ya watu waliowapa mimba watoto wao. Niliona watu waliohusika na utoaji mimba.
Niliona madaktari waliofanya upasuaji. Niliona watu waliowashauri wahusika. Mtoto anapotolewa mimba, ingawa anaenda mbinguni, bado analipiza kisasi dhidi ya mtu yoyote aliyechangia uhalifu huu kwa njia moja au nyingine, ama kwa ushauri, pesa na madaktari wanaosaidia katika upasuaji. Kuna mateso kwa watu wanaotoa mimba. Niliona mapepo yakiwasimamisha wanawake na wanaume juu chini, mguu wazi, na walikuwa wakikata sehemu zao za siri. Mpendwa, lazima ufanye chochote kile ili kuepuka kuzimu, kwa sababu huko mapepo yanaweza kumudu kuwatesa wanadamu kwa mateso yoyote wanayotaka. Pia kuna idara ya watu wanaopiga punyeto, watu wanaofanya mapenzi kabla ya ndoa. Hutaki kusikia adhabu yao kuzimu. Asante kwa kufuatilia ushuhuda huu. Nikusihi ufuatilie ushuhuda unaofuata, yaani sehemu ya pili. Kwa mawasiliano zaidi namba 0673 081 038. Mungu akubariki.